We are eating too much, too many chapatis. Now chapatis have become, we are even coming up with industry of making chapati because we are a chapati nation.
Mtazamaji, kuna mambo mawili ambayo ningependa niyazungumzie hapa, na nianze na kusema hivi ya kwamba wakati wote kabla hujasema kitu wewe kama mwanadamu ama kama binadamu, unapaswa kujiuliza ya kwamba hili jambo ambalo unataka kulisema ama jambo ambalo unataka kulitamka, kuna watu ambao wanaweza wakaathirika ama kunaweza kuwa na waathiriwa ambao wanaweza kuwa wanaumia na matamshi yangu. Nasema hivyo kwa sababu wakati ambapo Elachi alikuwa anazungumza akisema kwamba iwapo unaona ya kwamba Kenya ni mbaya basi uhame. Wakati nakumbuka wakati ambapo majenzizi vijana walienda pale streets walikuwa na demonstration, alizungumza hivyo akasema kwamba watu wengi wana complain ya kwamba Kenya ni mbaya. Wewe ukihisia kwamba Kenya ni mbaya basi si uhame. Sikiza hii.
Ati maisha imekuwa ngumu, Wakenya wakule kiburi yao bwana. Yako hapo sahii anasema hii Kenya hii ni na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, si upotee, si ukote. Hii Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Na kama upotei, ujue basi hii ni nchi yako, hakuna mahali ingine utaenda. Ukienda Dar es Salaam wanakuangalia, sema hao Wakenya wanatusi mpaka viongozi wao, hao wanakuja kutuharibia nchi yetu. Sasa utaenda wapi? Tulinde nchi yetu, tuheshimu Mheshimiwa Rais. Tukimheshimu tutabarikiwa, ndio shilingi yetu ita.
Alafu sasa mtazamaji, sasa hivi tunajua vizuri ya kwamba kijana wake Elachi ambaye anaitwa Elvis ameaga dunia, na kile ambacho alikuwa naombea wengine, watu wengi wanasema kwamba sasa kimekuja kwake kina mramba. Wanasema kwamba karma waits at the door. Jana pia nilimsikia Ole Sapit akiwa JK Live juzi Jumatano usiku akisema kwamba ni jambo la cha kusikitisha sana watu wakiweza kusherehekea mtu akipoteza mtoto. Kitu ambacho naweza nikasema mtazamaji ni hii ya kwamba kabla hatujazungumza kuhusu sherehe ambayo watu wanakuwa nayo kwa sababu Elachi amepoteza mtoto, tunapaswa kujiuliza ni ya kwamba ni kwa nini watu wanasherehekea. Ushaelewa? Tunapaswa kujiuliza kwamba okay, watu wanasherehekea, chanzo cha watu kusherehekea ni gani? Kwa sababu hakuna kile ambacho huwa kinafanyika bure. Everything happens with a reason. Ukiona mtu anasherehekea kwa wewe kupoteza mtu, na of course unajua kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza akafurahia kifo, lazima kuwe na chanzo, sio? Sasa Elachi nimeona leo akijaribu kuwaomba wazazi, akiwahimiza wazazi ya kwamba tafadhali wazazi, tunaomba kwamba kabla mjafanya jambo ama kabla mjasema kitu, kile ambacho mnapaswa kulifanya ni mzungumze na watoto wenu. Mkishazungumza na watoto wenu, kuna baadhi ya mambo tu ambayo yatabadilika.
Then we as mothers today, let us pray for this generation. It's a very, very tough generation that needs a lot of prayers, I'm telling you. It's not just me. I know there are many parents who are going through a lot in different homes, and we pray for them today. I pray for them today that God will grant them favor. And for those who are really friends of Elvis, I pray that also God will grant you your desires, your needs of your world, that will open doors for you, for your careers. You are going to graduate, all of you, but in that graduation, may the angels open doors for you as you knock, that you will do work and do good work. So for me, I just want to say thank you very much to everyone, because we prayed for Elvis. In all that we did, we would look at Elvis and just pray, and God knows. And so on Saturday, I looked at Elvis and I told myself, Elvis is gone to heaven. I didn't even tell the doctors, but I could look at him and just say, he's gone. What is remaining is the artificial of our doctors, who some are in my house, and they will tell you, yeah, The medications that we put in and everything, so we'll hold the heart, we'll hold the kidneys. But slowly by slowly, when they wean it out, then you see him sleep. In the same breath, that's what Elvis did. Was in bed at 10:30 p.m., was called to an errand of theirs, rushed, did it well. So when he was coming back, got a tire burst with the car. There are young people, they don't know that when you're driving any car and it gets a tire burst, do not break the emergency brakes. The car will skid. That's where you really, really find yourselves in crisis. What you just do, you hold on that steering. Try to ensure that car goes, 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 and pray that it comes to a stop. So in that, his brain now just moved and came out from its lobe, and that's what succumbed him.
Sasa mtazamaji, mimi ningependa tu kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba kabla hujasema kitu ama kabla hujatamka maneno, haswa hawa viongozi, kwa sababu hawa viongozi pia ni wazazi. Kabla hujatamka neno, unapaswa kujiuliza kwamba hili jambo ambalo nalitamka linaenda kuumiza mtu ambaye anaenda kulisikia kwa njia gani. Jambo lingine mtazamaji, nimemsikia Bishop Lai. Tunakumbuka Bishop Lai akizungumza, akizungumza kuhusu mambo ya mwizi wakati ambapo William Samoei Ruto alienda kanisani kwake kule Mombasa, Bamburi. Bishop Lai anasema kwamba tumebadilika, Kenya imebadilika ikawa a chapati government. We are a chapati nation. Of course kila mmoja anapenda chapati, lakini jinsi ambavyo sasa inawekwa ya kwamba tunataka kutengeneza chapati milioni 1 ili vijana washerehekee, vijana wa wale, si jambo ambalo lina picha nzuri.
We are eating too much, too many chapatis. Now chapatis have become, we are even coming up with industry of making chapati because we are a chapati nation. We're coming up with machines to make a million chapatis because we are a chapati nation. We love chapatis, and the one who is preaching to you actually loves chapati. Oh yes, when I come to your house, there must be chapati.
Sasa mimi ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni mtazamaji, wewe niambie maoni yako ni gani, kwa sababu haya mambo sio mambo ya mazuri, ni mambo ambayo yanasikitisha sana. Kwa sababu unakuja pata kwamba hawa viongozi wakati ambapo wanasema mambo wanadhani kwamba hayatawapata, ama wanadhania kwamba haya mambo ambayo wanayasema yanamuumiza mwananchi, bila kujua kwamba hao hao wenyewe ndio haya mambo yanakuja kuwaumiza. Ushaelewa? So wakati ambapo Elachi alikuwa anazungumza, hakudhania ama hakutarajia kwamba ili jambo, haya mambo ambayo anayasema kwa watoto wa wazazi wengine yatakuja kumkumba yeye mwenyewe. Mtazamaji, niambie maoni yako na kukumbusha tu iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, ni vyema pia uniambie maoni yako ni gani, uniambie unatazama ukiwa wapi, na pia unaweza bonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Vile vile ningependa kuwashukuru wale ambao tayari washanipa support yako, kwa sababu bila support yenu basi hii channel iweze kuwa pale ambapo imekuwa, na tunaenda kwa kasi sana, tunaelekea 8K, jambo ambalo ni nzuri sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.